Mimi naitwa Dr. Juliet Magandi, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Kama walivyotangulia kuzungumza wataalamu wenzangu hapa, sisi kama hospitali kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, kwa niaba ya management yote ya hospitali na staff wote wa hospitali hii, kwa kweli siku ya leo tuna furaha kubwa sana, kwa maana kwamba mtoto wetu Hilary hapa, mtoto wa miaka 8, baada ya kukaa na sisi hapo hospitali kwa muda mrefu huu, leo anaruhusiwa rasmi kurudi nyumbani. Na yeye mwenyewe ana furaha kubwa kama ambavyo sisi wafanyakazi wa hospitali hii pia tuna furaha. Kwa upande wa mtoto Hilary, gharama nzima za hospitali ni zaidi ya milioni 17 zimetumika kumtibu mtoto huyu. Naomba tu ieleweke kwamba si kwamba bibi yake anayemlea ameweza kulipa hata hiyo gharama ya milioni 17. Lakini sisi kama hospitali tulikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata matibabu anayostahili, despite the fact kwamba bibi hajaweza kulipa. Kwa hiyo sisi kama hospitali tumeweza kutoa exemption ya gharama hiyo ya matibabu. Matibabu yake yalikuwa ni gharama kubwa sana kwa upande wa dawa. Kuna dawa ambazo alikuwa anatumia na gharama tu ya dozi moja ilikuwa ni karibu 700,000 kwa siku. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo matibabu ya ICU ni gharama kubwa. Nitoe wito tu kwa wananchi kwamba kumekuwa na ile dhana ya kwamba ukija Mloganzila gharama ni kubwa, mgonjwa hapati matibabu. La hasha. Hapa hata mkimuuliza Bibi Hilary, hakuna siku ambayo tuliwahi kumpa cheti kalete dawa ili mgonjwa aje apate dawa. Lakini sisi tunatoa huduma hata kama mgonjwa hana dawa au ndugu hana dawa kwa wakati ule, lakini ni imani yetu basi kwamba baada ya matibabu pia hizi huduma ziweze kuchangiwa. Na ieleweke tu kwamba kama hizi huduma hazitachangiwa, ina maana kwamba huduma zetu sasa hazitakuwa endelevu. Na sisi nia yetu ni kwamba hizi huduma ziwe endelevu. Mgonjwa atibiwe lakini achangie, kwa maana kwamba sasa atakapokuja mgonjwa mwingine pia akute hizi huduma zipo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuna furaha kubwa sana kwamba leo tunamruhusu huyu mtoto Hilary. Na zaidi ya hayo, kama mnavyoona, Hilary ana nafuu kubwa sana. Atakapotoka hapa atakuwa na uwezo wa kwenda shule kama watoto wengine ambao wako shule. Lakini kwa vile anaendelea kupata nguvu taratibu kwenye miguu yake, na Bibi Hilary kwa sasa hivi ametuambia hana uwezo wa support ya namna ambavyo Hilary atatembea. Sasa sisi kama Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila tumeweza kutoa msaada kwa Bibi Hilary kwa ajili ya Hilary wa kiti cha kumwezesha kutembea, wheelchair, ambayo mkurugenzi naomba iwe hapa karibu. Kwa hiyo tunatoa pia msaada wa wheelchair kwa ajili ya kumsaidia yeye kutembea, na gharama ya kiti hiki ni karibu 450,000, na tutaikabidhi kwa Bibi Hilary hapa sasa hivi.
Naitwa Dr. Mwanaidi Amir, ni daktari bingwa wa watoto. Nafurahi kwamba kwa safari tuliokuwa nayo ya Hilary. Hilary ana miaka 8, amekuja kwetu akiwa ana shida ya kupooza kwa mwili ambayo ilikuwa imeanza kuanzia miguuni mpaka kufika level ya shingo, mpaka akawa anapata shida kupumua. Ni ugonjwa ambao unatokea kwa watu wazima na watoto. Ni rare condition ambayo mara nyingi inafuatia baada ya mtu kupata maambukizi ya bakteria kupitia mfumo wa kifua, maambukizi ya kwenye kifua au maambukizi mfumo wa GIT ambayo labda mtoto aliharisha labda wiki 2 kabla, then baada ya hapo zile seli, mwili wake unakuwa unazishambulia zile mishipa, zile nerves zake, ile mishipa za fahamu. Kwa hiyo zinasababisha Zile misuli yake inakuwa haina nguvu, anakuwa hana uwezo wa kunyanyua mikono, hana uwezo wa kunyanyua miguu. Katika safari yake ya kuumwa ugonjwa huu ilienda kwa haraka sana kiasi kwamba siku ile ile ambayo tumempokea usiku wake akajikuta ameshaanza kupata shida kupumua mpaka ikabidi awe ICU. Kwa kawaida ugonjwa kama huu tunawalaza watoto ICU kwa sababu kama unavyosema kwamba misuli inakuwa iko weak. Kwa hiyo mpaka misuli ya kupumua inayosababisha mtoto apumue vizuri inakuwa haiko imara. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaweza akafika kwenye kufeli kwa upumuaji kwa haraka sana. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika, tumekaa naye ICU. Mtoto amekaa ICU kwa miezi 4. Ukiangalia tangu alazwe mpaka sasa hivi tumeshafika miezi 8. Lakini amekaa ICU akiwa kwenye mashine ya kupumulia kwa miezi 3. Na akiwa anapata matibabu yale yanayotakiwa katika ugonjwa wake. Kwa hiyo so far ameweza kupitia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaambatana na ugonjwa wake, kama tunaziita complications ambazo tumeweza kuzihandle mpaka sasa hivi. Alikuwa hawezi kunyanyua mkono, hawezi kunyanyua mguu, alikuwa hawezi kula kitu chochote kile, lakini amefikia hii stage ambayo tunaiona sasa hivi. Tumefurahishwa na hiki ambacho kimeendelea kwake, ni baraka kubwa sana katika care yake. Kwa hiyo so far ameweza kupitia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaambatana na ugonjwa wake, kama tunaziita complications ambazo tumeweza kuzihandle mpaka sasa hivi. Alikuwa hawezi kunyanyua mkono, hawezi kunyanyua mguu, alikuwa hawezi kula kitu chochote kile, lakini amefikia hii stage ambayo tunaiona sasa hivi. Tumefurahishwa na hiki ambacho kimeendelea kwake, ni baraka kubwa sana katika care yake.
Naitwa Baraka, ni in charge wa ICU. Baraka Elisha ni in charge wa ICU. Kijana Hilary tulimpokea mwezi wa 10 akiwa amekosa nguvu, yani mwili umekosa nguvu, hawezi kupumua. Na kutokana na matibabu ambayo tunatoa ICU, si mara nyingi tunaangalia mtu aweze kupumua, kwa sababu mtu akishindwa kupumua ndio mwisho wa maisha pale. Kwa hiyo tuliweza kumsaidia kupumua, ambapo tumeweka kwenye mashine kitaalamu tunaita mechanical ventilator, ambapo alikaa kwa muda wa miezi 3. Baadaye alibadilishwa akawa anatumia ile oxygen ya kawaida mpaka sasa hivi akawa anaendelea vizuri, akaendelea kupata pia na matibabu mengine ya mazoezi, matibabu ya dawa mpaka sasa hivi alipofikia hapa. Na baadaye mpaka kama mnavyomuona ameweza kuletwa kwenye wodi ya kawaida kutoka ICU, kutoka ile mashine ya kumsaidia kupumua mpaka akaweza kupumua mwenyewe, na sasa hivi anaendelea vizuri kama mnavyomuona.
Naitwa Patricia Hilary, ni mwananchi wa kawaida kabisa. Kwa niaba ya familia yangu na moyo wangu na mwenzangu bibi tuliokuwa tunamuuguza Hilary kutoka hali aliyokuwa mpaka sasa hapa alipo, mimi nashukuru sana kwanza Mungu aliyeweza kuweka mkono wake kwa madaktari, wauguzi, maprofesa, wakamuuguza Hilary kwa moyo, kwa hali na mali, kwa mapatano na mabishano, mpaka Hilary huyu tuko naye mikononi. Hakuna mtu alitegemea. Wapo baadhi wamezungumza kwamba Hilary hawezi kupona kwa sababu pale alipofikia kitandani ni hakuna kitu, ikiwezekana ondoka hapo, hakuna mtu. Nikamwambia mimi nina imani madaktari na huyu Mungu tunayemwamini, Hilary atainuka pale alipo na atatembea. Hawakuamini. Baadhi yao wamekuja kumuona hivi alivyo sasa, wanalia na kunikumbatia sana. Mimi imani yangu na upendo wangu, nawashukuru sana madaktari wa hospitali hii, viongozi wa hospitali hii, manesi, askari, yani watu wanaolisha chakula. Tulionyeshwa upendo mkubwa sana kwenye hii hospitali. Nasema hii hospitali iko vizuri. Tuachane na maneno ya watu kuongea kwa sababu hawajaja, wanaongea tu. Mimi nitakuwa shuhuda mzuri sana wa hii hospitali na wenzangu ambao tayari wameshakuja kumwona huyu mtoto. Kiukweli wanajituma, wana upendo, yani wote viongozi, Manesi hao, madaktari, yani hao wote wakubwa kila wakati walikuwa wanapitia, si Hilary peke yake, na wagonjwa wote wanawapitia kuja kuwaona. Wana upendo na wanatibia vizuri. Anayeongea aongee, lakini Mwenyezi Mungu atampa kipigo chake.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.